Avae vizuri, ale vizuri, alale sehemu nzuri, anatulia. Sijui leo niko lebo, leo sijui nataka na mimi sijui ni mtoto wa kike ndio maana hata Zuchu nahisi atadumu naye sana kwa sababu watoto wa kike hawanaga mapepe hayo. Mimi ni expensive kwa sababu mwanamke yote mwenye akili ana future hawezi kuwa na matumizi eti ya milioni 3 ya bando. Nakuta anaongea na ropoka ropoka tu, ili mradi tu aonekane yumo. Yeye mtu kwanza hana akili. Yaani unajisemea vitu ambavyo huna mtu. Yaani kwanza nikwambie ni expensive. Mimi hakuna dola kwanza inaweza kununua mimi. Hakuna hata, yani hakuna pesa yoyote unaweza ukanipa mimi au ukaniunga.
Yes, bana, hii ni chapter nyingine ya Stories za Town. Mimi naitwa Nick Tozi, nikushukuru wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV. Umetisha sana. Mtu ambaye anafanya anaonekana time hapa kwenye screen yako anajulikana kama Danson TK. Ladies and gentlemen, leo nimepata nafasi ya kukutana na mwanadada ambaye anafanya muziki wa Bongo Flava. Tuliona safari yake ilipoanza, lakini pia mpaka hapa ambapo amefika. Kuna hatua ambayo mimi naziona amezipiga nyingi sana sasa. Nikasema kwa nini nisimtafute nikipiga naye story kuhusiana na muziki ambao anaofanya, lakini pia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mengi sana ya kuyajua lakini pia mimi pia nina maswali mengi sana ambayo natamani kuyajua kuhusiana na mwanadada huyu. Anaitwa Sevenn, najua unamjua. Sevenn, mambo?
Poa.
Naona sasa hivi wasanii wa Bongo wanatoa sana EP lakini pia album. Kwa Sevenn ana plani yote ya kutoa EP album hivi karibuni
Yeah, nafikiri mwezi wa 10 nitatoa EP.
ambayo itakuwa imewashirikisha watu gani, wasanii hapa Bongo, nje?
Wasanii wa hapa Bongo kwanza, nyumbani kwanza, siwezi kukimbilia nje wakati nyumbani bado sijapamaliza. Kwa hiyo most itakuwa ni nyumbani. Yeah.
Naambiwa Sevenn ni mwanadada fulani hivi expensive sana.
Yeah, kiasi ni sana. Sio kwanza kiasi ni sana. Yeah. Siongeagi ovyo mimi. Yaani siongeagi ovyo, mimi ni mvivu sana kuongea. Kwa hiyo pia mpaka usikie sauti yangu ni kazi.
Sifa moja ya mwanadada expensive ni ipi?
Sifa moja. Kwanza moja lazima uwe unajiweza kwanza. In terms of money, lazima uwe na mfuko wako unasoma. Kwa sababu huwezi kuwa expensive kama husomi. Lazima utakuwa unapigwa na vumbi tu. Alafu pia anajiheshimu. Uwe unajiheshimu, na busara. Pia uwe ni mchapakazi. Hauwezi kuwa financially vizuri kama sio mchapakazi. Alafu yani hana hulka za tunasema na madada poa, hana. Yeah. Yani kama wewe unajiita expensive alafu unadanga, unajiita expensive, hauna sifa. Hata kama una maisha mazuri hauna sifa. Bado yani inakuwa umekutoa kwenye ile sifa. Lakini mtu ukiwa expensive, kwanza unajiheshimu, uwe roporopo, kimshiko uko vizuri. Pia unatazamika. Najua issue watu watakuwa wameelewa.
Wewe ni expensive kwa jinsi ambavyo umesema, lakini pia sifa za mtu expensive umeshazisema hapo. Huyu atakuwa anajiuliza hivi, huyu anasema expensive kwenye akaunti yake ana pesa kiasi gani?
So watu wanataka kujua kwa mimi mimi na hela za kunitosha kula mimi. Lakini mimi sio tajiri, lakini najimudu kwenye kula, kuvaa, yani kuishi maisha ambayo ni expensive. Ila siwezi kujiita tajiri. Kwa sababu bado na hustle.
Ila kwa haraka haraka kwenye benki kuna kama milioni 10 fulani hivi na kuendelea.
Jamani usinichunguze. Kwa hilo niachie mimi. Yes.
Umepanga
Ya Tanzania ni support, usije ukanifanya nikashindwa kusapotiwa bure. Ila tupo tuna hustle, tunahangaika ili tufikie maisha ya expensive zaidi. Yeah.
hapa da, umepanga, umejenga
Kwa kweli nimepanga.
nyumba ambayo umepanga, rent ni pesa kiasi gani?
Jamani. Mwandishi naomba uniache.
Mashabiki zako wanakutazama sasa hivi.
Aha.
Ukiwa mtu maarufu lazima tukufuatilie, tujue unafanya nini, unavaa nini, unakula nini. Hivyo ndio jinsi ambavyo watu maarufu tunapenda kufuatilia.
Jamani. Maisha yangu personal siyapendi sana kuyaweka. Sijafikia huko. Kujianza kujitangaza na miliki kitu gani, kitu gani, kitu gani, hapana. Sije ukafanya hata nikienda huko kwenye Kwenye kupeleka kazi zangu nianze kuambiwa jamani, hapa tunahitaji milioni 2, milioni 5. Ni bora tu ukae kimya. Mimi sina hela bwana jamani. Sina hela.
Huna hela lakini ni expensive.
Very expensive kwa sababu kwanza sitamani mali ya mtu. One thing. Mimi sinaga tamaa na mali ya mtu. Yaani kwanza nikwambie ni expensive. Mimi hakuna dola kwanza inaweza kununua mimi. Hakuna hata, yani hakuna pesa yoyote unaweza ukanipa mimi au ukanionga mimi ili mradi labda unataka kunishawishi labda niwe kimapenzi na wewe ukasema eti utumie pesa zako. Hamna, hakuna yani hela yoyote inayofanana na thamani ambayo nilionayo mimi. Mimi naridhika na changu kidogo nilichonacho, hata unipe nini, labda tu nikutunuku nipende tu kwa moyo wangu, lakini uje na hela zako, sina tamaa. Yeah.
Nilifanya interview na mmoja ya dada expensive anaitwa Agi Baby, nikamuuliza aina ya amini pesa anayotumia kwa siku, akaniambia ni milioni 6, milioni 3 kwenye bando, milioni 3 na kwenye matumizi mengine. Wewe matumizi yako kwa siku ni pesa kiasi gani unatumia?
Mimi nikwambie, mimi ni expensive kwa sababu mwanamke yote mwenye akili ana future hawezi kuwa na matumizi eti ya milioni 3 ya bando. Hata mimi naona, hata nani nikwambie, Mama Samia mwenyewe hana matumizi ya huyo demu. Sasa demu sijui anafanya kazi gani, sijui. Kwa kweli unajua imeibuka kuna style fulani hivi wanawake wanataka kutrend, unakuta anaongea na ropoka ropoka tu ili mradi tu aonekane yumo. Yeye mtu kwanza hana akili. Yaani unajisemea vitu ambavyo huna. At least unakutana na watu mtaani, siku nyingine unajiaibisha na kuona yule anatembea kwa ndala zake zimekatika, yule kwa kwanza anakaa kwenye chumba cha 40,000. Kwa hiyo unakuwa unajichoresha. Kwanza niwaambie tu wanawake jamani, wafanye kazi. Wafanye kazi, waache kujiingiza kwenye mtandao kujionyesha wana maisha expensive na wakati wenyewe hawana. Huko tu wanakutafuta labda watu wa kumuona. Wengine wanatafuta mabwana through hiyo kitu. Mtu anakuambia mimi ni expensive, sijui nini, sijui nini, mambo kibao, lakini unakuta hamna kitu bro. Mimi wengi naona huko wanaojua jamani mimi nakaa kwenye ghorofa la milioni sijui ngapi, wengi.
Okay, na Gigymoney.
Nini?
Unamzungumzia Gigi hapa.
Usije ukanigombanisha. Naomba muache Mama Maira tafadhali, sina mdomo wa kuchambwa. Wewe unataka nichambwe mimi nishinde?
Gigi unamwogopa?
Babu, nimeshakwambia mimi kuongea kwanza siongei. Sauti yangu kuitoa ovyo sipendi. Yaani sauti yangu ni adimu kwanza. Kwa hiyo nikutana na yule dada nahisi ataropoka, mimi nimeongea nusu neno, yeye ashaongea maneno 1000. Mimi sipendi. Mimi sio mwongeaji, mimi ni mkimya. Yeah.
Ni msanii gani sasa hivi unamwangalia kwa ajili ya kufanya naye kazi collab?
Kuna wasanii wengi naangalia, lakini kuna wasanii wanakuja vizuri sana kwa upande wa wanaume. Afu jamani, wasanii wa kike tumekuwa sana adimu kwenye soko la muziki. New upcoming artist hakuna kabisa. Hakuna, ni tumekuwa wachache. Na yote yanatokana na changamoto tunazokutana nazo. Nafikiri ni wachache sana wanaweza kuzimudu hizo changamoto. Kwa hiyo hata ningemwomba jamani Mama Samia, kwani asianzishe kitengo cha kuwasimamia watoto wa kike? Unajua watoto wa kike wapo mengi mitaani ambao wanaweza wakafanya vizuri, wakafika mbali, wakawakilisha taifa letu. Niongee basi hata na bosi nani? Bosi nani? Bosi Diamond. Wanamuziki wa kiume wanamsumbua sumbua sana, wanatoka kwenye lebo. Jamani watoto wa kike hawa, angeingiza hata watoto wa kike kwenye lebo. Unajua hawana zile mambo za kuhangaika hangaika. Mtoto wa kike avae vizuri, ale vizuri, alale sehemu nzuri, anatulia. Sijui hiyo, sijui leo niko lebo, leo sijui nataka na mimi sijui ni mtoto wa kike Ndio maana hata Zuchu nahisi atadumu naye sana, kwa sababu watoto wa kike hawanaga mapepe hayo ya kutaka kushindana, sijui Asha. Zuchu anaweza akashindana na Diamond sasa hivi? Hawezi. Yaani reality ya hiyo spirit ya kushindana na Diamond hawezi akawa nayo akasema ngoja leo na mimi nitoke nikaanzishe ndani yangu. Unless labda Diamond amruhusu, mama ondoka kafungue cha kwako.
Kuwa ni rahisi kwa sasa hivi Diamond kumsaini msanii mwingine kwa sababu kama unasema hawa kiume wanamsumbua na nini?
Mimi sitaki kuongelea sana, kwa hiyo yeye anajua. Yeah, siwezi nikasema nafikiri, na kati ya mwenyewe yupo pale anasema kila siku. Nafikiri kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, anaweza akaendelea kuwasimamia wasanii kwa sababu pia ana sheria zake ambazo zinamlinda, zinailinda kazi yake. Kwa hiyo siwezi kumsemea sana.
Sevenn anadhani ni muda sahihi sasa Wa kuwa signed pale Wasafi au ana sifa tayari za kuwa signed pale Wasafi?
Kwani sifa za kuwa asaini Wasafi ni sifa gani? Mimi sijui ni sifa gani. Lakini nafikiri sifa moja wapo ni ujue kuimba vizuri, uwe na confidence, haujui kujieleza. Na ukisimama mbele ya jukwaa ushangilie. Aya.
Okay, sawa. Mimi nakufuatilia sana lakini pia nafuatilia sana story zako, Insta story, kwa na post wapi wapi. Naonaga kuna zile umepanda ndege, umeenda nchi fulani, nchi fulani, nchi fulani. Waga najiuliza Sevenn anaenda wapi, ana mchongo gani, anafanya biashara gani mjini hapa? Hem, niambie. Sevenn anafanya biashara gani?
Mimi ni mjasiriamali tu. Lakini biashara zangu nyingi mara nyingi natoa nje. Yeah, natoa nje, so sometimes pia naenda kwa sababu pia nataka kujua vitu wenzetu wanafanya nini. Yaani tuseme hivi vitu ambavyo navipenda, kama nitafanikiwa kuwa tajiri. Nahisi dunia yote itanijua mimi ni nani. Yaani dunia hakuna sehemu ambayo sitokanyaga. Napenda sana kusafiri, napenda kutembea nchi mbalimbali, kuiona tu dunia ilivyo, na kujifunza vitu vipya. Yeah.
Ni nchi ngapi mpaka sasa hivi umesafiri?
5 tu. Yeah.
Naamini nchi ambazo umesafiri tunatofautiana sana masaa. Ningependa kusikia jibu hili. Tanzania na Kenya tunapishana masaa mangapi? Kwa mfano kama sasa hivi Tanzania ni saa 12 jioni. Kenya
Kenya na Tanzania hapana, sidhani kama tunapishana. Kwa sababu still East Africa au hatupishani. Lakini nafikiri labda nje ya bara la Afrika labda. Sijui, la sijui kufuatilia sana kwa upande wa muda, lakini nakumbuka mara ya mwisho nilikuwa India. Tunapishana kama masaa kama 3. Kwa sababu nilikuwa naongea na mtu ananiambia uko usiku, sasa hivi jioni, afu unakuta kule. Yaani kule tuseme kama sasa hivi kule sasa hivi ni saa 1 huku, kule patakuwa kama saa 4 au saa 3.
nataka kuniambia Tanzania na bara la Afrika tuko sawa kimasaa.
I think so. Sijui kufuatilia sana Afrika, lakini nafikiri Afrika mara nyingi tunashare masaa. Masaa hatupishani. Yes.
Ina maana sasa hivi ni saa 1 kamili Tanzania, Nigeria itakuwa na dakika 2 au 3.
Hatupishani sana.
Basi sawa, nadhani nimesikia kile ambacho amekisema Sevenn. Kama ambavyo nimekwambia, mimi ni mtu ambaye nimefuatilia sana kazi zake toka anatoa nyimbo ya kwanza, ya pili, ya tatu. Naona kabisa kuna improvement kubwa sana kwenye muziki wake, lakini pia kama ambavyo umesikia anasema anatarajia kutoa EP yake hivi karibuni. Mimi ni moja ya watu ambao nasubiri sana kuitazama na kuisikiliza hiyo EP yake. Sasa hivi nataka nikupe nafasi uongee na mashabiki zako, plani zako, vitu gani wavitarajie kutoka kwako.
Jamani, hapa ni Sevenn naongea kwenye mic, jamani wa Tanzania. Mimi ni msanii wa Bongo Flava. Nimeachia nyimbo yangu inaitwa Carolina. Carolina ni nyimbo ya Kiafrika kabisa yenye maadhi ya kumsifia mama. Kama vile watoto wa kike mara nyingi tunaweza tukawa tunaondoka nyumbani, mara nyingi tunaolewa, wengine nini. Unamwaga mama. Wengine wanapenda kuwafanyia mama zao vitu vizuri. Mimi ni mtu ambaye pia napenda kumfanyia mamangu vitu vizuri. Nyimbo Carolina inaeleza vitu kadha wa kadha, pia unaweza ukakaa. Jamani, pia napokea challenge na niseme tu nitakuwa natoa zawadi kwa watu watakaofanya challenge vizuri sana. Na pia nitakuwa natoa zawadi kwa mashabiki zangu, na nafikiri very soon kuanzia wiki ijayo nitaanza kutoa zawadi kwa baadhi ya mashabiki zangu ambao wana comment sana, naona na like sana, kwa sababu wale ndo washikaji zangu mimi niseme. Mtu anakuona anatoka naye kuanzia chini mpaka leo nimefika, naweza nikatazamika nikaonekana hata kwenye TV. Zamani hata kwenye TV nyimbo zangu nilikuwa sipeleki, nilikuwa na post tu hivyo. So nitaanza kutoa zawadi kwa mashabiki zangu ambao ni ndaki ndaki. Nitaanza kutoa zawadi kuanzia wiki ijayo. Kwa hiyo mkae mkao kula na challenge, napokea kuanzia wiki ijayo, napokea challenge. Yeah.
Challenge hii ni kwa ambao watasikiliza ngoma yako watakuwa wanajirekodi au challenge imekaje?
Ambao watasikiza ngoma yangu watajirekodi, watanitumia, watani email kwa njia yoyote. Nitakuwa natoa zawadi.
Unaongelea mambo ya pesa sasa.
Hapo mambo ya mshiko ya.
Okay.
Ndio maana mwanamke expensive. Lazima ufanye vitu ki expensive zaidi. Yeah.
Na mimi huyu ambaye anatazama sasa hivi atakuwa anajiuliza nampataje sasa Sevenn ili niweze kutuma hizo clip zangu, lakini pia nikipost akipost kwenye Instagram account yake akutagi kwa jina gani?
Instagram napatikana kwa jina la 7TZ. 7 unaandika 7 yenye double N mbele. Unaandika 7 ya 7, yani 7 ya 7. Afu ukishamaliza kuandika 7 unaongeza ka N, afu unaacha nafasi unaandika TZ. Nafikiri 7_TZ. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukanitagi pale, mimi nitakuwa naona clip zako au chochote ambacho utatuma nitakuwa naona pale. Pia unaweza ukanifuata YouTube, ukanisubscribe kwa jina la 7TZ, hiyo haina underscore. Na Facebook na TikTok hilo hilo jina. Yeah.
Okay, basi sawa, mimi nikushukuru kwa time yako, lakini pia nikupongeze kwa ngoma kale ambayo ametoa video, ni bonge moja la video, jamaa ametisha kila kitu, na kama ulivyosema kwenye budget kwenye milioni 5 hivi, mimi nikanasema hii itakuwa imegonga milioni 100 kwa sababu wasanii wanatuongezea sana sifuri, nikajua utafika huko kwenye milioni 100, 200 hivi.
Nice, then yani video ya milioni 100 ni video bro. So video yani milioni 100 unapata bonge moja kama buga ile inaitwa buga la Kiss Daniel. Yeah. Yeah, so niseme tu watu wanapenda kujibrand, lakini mimi napenda kusema ukweli mara nyingi. Yeah.
Basi sawa, nadhani nimemsikia dada msema ukweli Sevenn, lakini pia nadhani nimesikia kile ambacho amekisema kuhusiana na ngoma yake mpya Carolina. Anasema kuna challenge kwa wale ambao atakuwa anajirekodi, atakuwa anatoa zawadi, lakini pia kwa wale ambao wamemfollow kwenye Instagram account yake ambao wana like sana, wana comment sana, dada anatoa zawadi. So usishangae na mimi kunikuta na comment kila siku vimoto vifaya nataka hiyo zawadi, au sio? Bana, mimi niwashukuru kwa time yenu na lakini pia nawashukuru kwa kufuatilia interview yetu. Usisahau kusubscribe.